Wanandoa wanaopata ukimwi ni wachache mno kuliko walio na ukimwi actually nje ya ndoa. Ndoa ni kujitolea mwanga. Ukiingia katika ndoa unasema liwalo na liwe. Ndugu, kila leo tunajitolea mwanga, lakini tunashindwa kujitoa mwanga sehemu ya raha. Hakuna sehemu ya raha kama mahusiano. Maisha ni mahusiano, na hakuna mahali ambapo mtu anakuwa mmoja kama wakati wa tendo la ndoa.
Upendo kati ya watu waliooana ama watu ambao ni wapenzi, na upendo wa mtu unaoweza kutoa kwa watu wengine ambao leo haukuzungumzwa sana. Naomba sana sisi wote tulioko hapa tujitahidi kadri tuwezavyo kuwapenda watu wanaotuzunguka.
Siku maalum kabisa ya siku ya wapendanao katika ukumbi huu wa Mkapa ndani ya jiji la Mbeya. Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko na baadhi ya wapendanao hapa. Mmesikia darasa lililotolewa leo. Una ujumbe gani?
Ujumbe wangu, wanandoa wote tukafanye practice. Namwambia mume wangu nampenda sana na tuendelee kupendana na tuzingatie yale tuliyoambiwa ili tuzidi kujenga ndoa yetu.
Umesikia mkeo anachozungumza juu ya siku hii ya wapendanao. Una lipi jipya la kuzungumza juu ya siku hii maalum kabisa?
Mimi kwa jina naitwa Silvanus Nchimbi. Kama ilivyotangulia, sisi tunashukuru sana event ya leo na pia tunapenda kumpongeza Mr. SV Luvanda kwa kweli tumepata chakula, haswa chakula cha ndoa tunasema. Kwa hiyo tumepata funzo fulani, ni kweli kuna kitu ambacho tumeongeza hapa juu ya mahusiano yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nadhani baada ya hapa ukitoka kuna kitu kipya mmepata katika ndoa yenu, sio?
Ndio, tumepata kitu kipya kabisa, sio kidogo haswa.
Naam, asante. Tumesikiliza baadhi ya wanandoa hapo wamezungumza maneno machache juu ya siku hii maalumu ya wapendanao. Tunaenda kwa watu wengine wataeleza namna ambavyo wanajisikia juu ya siku hii maalumu ya wapendanao. Nakutana na watu hapa, nadhani hawa ni mke na mume.
Nimefurahi, nimepata somo zuri ambalo naamini nikilifanyia kazi azidi kusaidia tuweze kudumu vizuri katika ndoa yetu, katika nyumba yetu.
Unadhani kuna kitu kipya umepata baada ya darasa la leo?
Vingi sana nimepata vitu vipya.
Na ujitambulishe majina yako.
Naitwa George.
George. Na mama hapa, nimesikia baba anasema kuna kitu kipya amekipata. Labda una jambo gani unaweza kuzungumza kumwambia mumeo?
Yeah. Naamini kuna kitu nimekipata.
Unamwambia nini mumeo?
Nampenda.
Unampenda sana?
Ndio.
Unaweza kushuhudisha watu kwamba namna unavyompenda?
Yeah.
Okay, unaweza kushuhudisha vipi namna unavyompenda mumeo? Watu wanatamani kuona namna unavyompenda mumeo.
Nampenda, yani nampenda, elewe kama nampenda.
Na hivi ndivyo ambavyo watu wameshuhudia katika ukumbi. Nakutana na dada hapa. Umesikiza darasa lililotolewa na Dr. Eli. Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijawahi kuvijua.
Unadhani kuna kitu gani kipya umekipata baada ya hili darasa lililotolewa hapa?
Yaani nimejifunza kwamba kushiriki tendo la ndoa kunafanya mtu usizeeke. Hicho kwa kweli kimenifurahisha sana na nitakifanyia kazi.
Asante sana. Na MbeyaYetuOnlineTV bado inaendelea kuvinjari katika ukumbi huu wa Mkapa, inakutana na baadhi ya watu hapa. Habari yako kaka?
Salama tu.
Unajisikiaje siku ya leo ya wapendanao?
Siku imekuwa nzuri sana, tumepata masomo mazuri na tutahakikisha kwamba tunaboresha mahusiano yetu katika ndoa zetu.
Umeambatana na umpendaye?
Ndiyo, huyu aliye ndiyo mwenyewe.
Jirani yako kulia kwako. Habari yako dada?
Salama.
Mumeo anasema nakupenda sana, wewe unamwambia nini?
Mi nampenda zaidi.
Kuna watu wanaogopa sana kuingia katika ndoa, wanadhani kwamba ndoa ni ugomvi na hivi na hivi. Wewe unatoa ujumbe gani?
Ndoa sio ugomvi. Ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe na makusudi Mungu ya kila jambo, ili tufurahie uumbaji wake na tufurahie maisha yetu na kuendeleza kizazi na kutunza taifa hili.
Kuendeleza kizazi na kutunza taifa hili. Ukhti, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Unatoa ujumbe gani kwa wapendanao kwa siku ya leo?
Kwa wapenda nao kwa kweli mimi naombea tu kwamba kama tulivyojifunza siku ya leo kwamba anza kujipenda wewe kwanza. Ukishajipenda basi utatoa upendo kwa wengine.
Anza kujipenda wewe, ukishajipenda utoe upendo kwa watu wengine. Nakutana na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Heri Mwinyekule.
Unaitwa Heri Mwenye?
Mwainyekule.
Wewe unatoa ujumbe gani kwa siku ya wapendanao leo?
Ujumbe wangu ni kwamba tuwapende wapenzi wetu, tuwapende wake zetu, Na hili litatuongezea maisha marefu tukiwapenda wake zetu.
Unampenda mkeo?
Nampenda sana.
Umeambatana naye sio?
Nimeambatana naye, mke wangu anaitwa Naza.
Ambaye yuko ubavu wako.
Ndiyo kabisa.
Dada, habari yako?
Salama, habari ya leo.
Mumeo anasema nakupenda sana. Wewe unasemaje?
Nampenda zaidi. Kubwa kwenye ndoa yetu ni uvumilivu na kuchukuliana madhaifu yetu. Hicho ndio kinachotuunganisha pamoja. Tunatambua kwamba kila mmoja ana utofauti, ana uniqueness zake, ana difference zake. Kwa hiyo tukikutana pamoja as couple, basi upendo unakuwepo.
Upendo unakuwepo.
Yeah.
Tunaye kiongozi hapa kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya. Mheshimiwa, unajisikiaje leo kuwepo katika siku ya wapendanao?
Kusema ukweli najisikia furaha sana kwa sababu kama unavyojua leo tuko kwenye sikukuu ya wapendanao, na wapendanao tafsiri yake ni kwamba tunaanzia kwa wazazi wetu ambao wametuzaa na kutulea. Alafu tunatoka tunakuja kwenye familia zetu, watoto wetu. Kama hivi unaniona niko na mke wangu hapa, tumependeza kabisa. Basi ni furaha tele.
Na mshemeji, unajisikiaje siku ya wapendanao? Ndoa yenu imedumu kwa muda gani?
Ndoa yetu imedumu kwa muda wa miaka 15.
Na katika muda wa siku miaka 15 ya ndoa yenu, labda kuna milima na mabonde mmepitia, labda kuna jambo gani ambalo mnaweza kulizungumza?
Kwa kweli milima na mabonde ni kawaida katika maisha ya ndoa, na sisi tuko vizuri. Tunaishi vizuri, tunapendana, tunaendelea kulea watoto wetu.
Kwa kweli mimi naitwa Timotheo Richard, kama kaka alivyosema hapa. Nafurahia sana siku ya leo ya wapendanao. Kwa kweli imekuwa ni surprise sana kama hivi. Sikutegemea kwamba nitaalikwa katika sherehe hii, lakini Mungu ni mwema, ametenda na tumeweza kualikwa kama hivi mnavyotuona. Huyu ndiye mke wangu mpendwa. Utaniambia nini?
Shemeji Salome, leo umekuja hapa katika siku ya wapendanao kama vile ambavyo ulivyoahidiwa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Naitwa Salome Timotheo. Yaani nimejisikia vizuri sana ninapopigiwa simu leo asubuhi, naambiwa kwamba mheshimiwa ameniambia nifike katika ukumbi. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Nina furaha sana.
Nakutana na baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika siku hii ya wapendanao. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Frida.
Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Leo umefika katika siku hii maalum ya wapendanao, labda una jambo gani unaweza kueleza kumweleza mumeo?
Upendo.
Umeambatana na mumeo hapa eh?
Be?
Umeambatana na mumeo?
Niko naye.
Kaka, una habari yako?
Salama.
Mkeo anasema anakupenda sana. Wewe una jambo gani unaweza kumwambia?
Yeah, ni kuendeleza upendo mpaka
Kuendeleza upendo. Kuna watu ambao wanatamani kuingia katika ndoa lakini wana sita sita kutokana na baadhi ya mambo, wanaona watu kama hayaendi vizuri. Labda una wito gani kueleza?
wito wangu kwao labda ni kwanza ukishajiheshimu wewe mwenyewe una uwezo pia kumheshimu mwenzako. Ndo maana kauli mbiu yetu tunasema jipende wewe mwenyewe, kwamba ukishaweza kujipenda wewe, ile thamani unaiona kutoka kwako utatamani pia iendelee na kwa mwenzako. Kwa hiyo ukiweza kujithamini wewe, ukiweza kujipenda wewe, una uwezo wa kumpenda mwenza ambaye utakutana naye.
Ukijithamini wewe, ukijipenda wewe, unaweza kumpenda mwenza. Na kutana na wapenda nao wengine hapa wamekaa wametulia kabisa. Dada, habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Umeambatana na mumeo eh?
Ndio,
Unamwelezaje mumeo? Unamwambia nini mumeo?
nampenda sana mume wangu.
Unampenda sana. Mkeo anasema nakupenda sana, unasemaje?
Nampenda kupita maelezo kupita maelezo.
Unampenda kupita maelezo. Siri ya mafanikio katika ndoa yenu ni ipi?
Siri ya mafanikio ni kumtanguliza Mungu mbele, basi mapendo yote yanakuwa salama kabisa.
Unawaambia nini watu ambao hawajaingia katika ndoa? Wajifunze nini kutoka kwenu?
Kutoka kwetu ni upendo, lakini pia ndoa ni tamu sana. Wakaribie katika chama hili, chama la wana, ndoa ni tamu sana.
Ndoa ni chama la wana. Ndoa ni chama la wana. Tunakutana na baadhi ya watu. Dada, habari yako? Habari dada. Usicheke dada mzima. Uko katika siku ya wapendanao leo. Mpende mwenzio basi. Habari yako dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Anita.
Unatoa ujumbe gani leo siku ya wapendanao?
Ni kupendana tu kwa kweli na
Umeambatana na mumeo? Au umekuja peke yako?
nakuja peke yangu.
Unamwambia nini mumeo huko aliko?
Nampenda.
Unampenda sana. Kuna watu wanatamani kuingia katika ndoa lakini wanaogopa, nadhani kwamba ndoa ni ugomvi, ndoa ni vurugu. Wewe unaeleza nini?
Ndoa ni amani tupu endapo utaheshimu.
Ndoa ni amani tupu endapo utaheshimu. Huo ndio ujumbe mahususi kutoka kwa dada Anita. Anazungumza, nakutana na wadada warembo hapa, wamekaa wazuri wenyewe, wamekaa kwa pozi na wapenda kweli kweli. Dada, habari?
Nzuri.
MbeyaYetuOnlineTV inakutembelea wewe hapa, inatamani kusikia vizuri unavyozungumza. Umefika katika siku ya wapendanao, una ujumbe gani unataka kueleza kwa watu wengine na kwa mumeo pia?
Mume wangu nampenda sana japokuwa yupo mbali.
Uko pale lakini unampenda eh?
Nampenda.
Ambia nini watu wengine ambao wanaogopa kuingia katika ndoa, lakini wanaona kama vile walio kwenye ndoa kama wako kwenye vurugu na ugomvi na nini na hivyo, unaambia nini?
Hamna ndoa yenye vurugu, ni yeye tu atakapokuwa anaitreat ndoa yake.
Dada habari?
Safi mama.
Umependeza.
Asante.
Unazungumziaje siku ya leo, siku ya wapendanao?
Siku ya leo ni ya tofauti, ni nzuri. Sijaiona, yani kuna mambo mengi wameongea. Yeah.
Mpendaye yuko wapi?
Hayupo.
Umekuja peke yako? Unamueleza nini huko alipo?
Okay, namwambia amekosa mengi.
Hayo uliojifunza hayo na utamwasilishia, sio?
Yeah, nitamwambia.
Okay, haya ni baadhi ya maneno ya baadhi ya watu wachache ambao tumezungumza nao katika eneo hili, lakini bado tunakutana na dada mrembo. Habari yako dada? Habari dada?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Umekuja katika siku ya wapendanao leo hii, unatoa ujumbe gani?
Sina ujumbe wote zaidi ya kuambia kwamba watu tuzidi kupendana, japokuwa ni kila siku sisi tunapendana, ila leo imekuwa ni siku special kwa wapendanao. Kwa hiyo Mungu atujalie tuzidi kupendana zaidi na zaidi.
Mpendaye yuko wapi?
Amelala nyumbani.
Amelala nyumbani, umekuja peke yako?
Ndiyo, nipo na mama mkwe wangu.
Ulichokipata utampelekea?
Kuja na mama mkwe wangu mpenzi.
Okay. Nakutana na mama mkwe hapa mpenzi. Habari?
Salama kabisa.
Unazungumziaje siku ya leo ya wapendanao?
Ndio hivyo, kikubwa ni uaminifu.
Wengine hawapendi kuingia katika ndoa, wanaona kama waliokuwa kwenye ndoa kama wameingia katika mitego na vurugu na nini. Una ujumbe gani kuwatoa haswa hawa vijana ambao wanatamani kuingia katika ndoa kwa sasa?
Hapana, ndoa ni nadhani ni sehemu salama, na hasa ukimpata umpendaye.
Katika hii siku maalum ya siku ya leo nimeona kitu cha ajabu kidogo. Watu wengi, vijana wengi wanajua Valentine ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi. Kumbe Valentine maana yake ni upendo na kujipenda.
Nafikiri mfumo huu wa Valentine usio tu kwa ajili ya Valentine. Tuwe na utaratibu ambao tutakuwa tunakutana kama wapendanao, kwamba sisi tunapendana, kwanza unajipenda, utampenda mwingine na yeye atakupenda.
Kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hili jambo limeenda kama tulivyopanga wana grupu na Mungu mwenyewe alivyotupangia.
Tommy, umehudhuria katika siku ya wapendanao na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao waliasisi hili jambo kwa spidi kubwa sana. Labda una lipi la kuzungumza kile kilichofanyika leo hapa katika ukumbi wa Mkapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kubariki umoja huu, upendo. Tumejifunza, tumeokoa ndoa nyingi za kwetu, wote tumeguswa, lakini pia upendo wa kujenga familia ambayo tumeiona ina uhitaji. Tumejifunza sana na tunatamani huu utamaduni uendelee.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi, leo umeshuhudia jambo kubwa sana limefanyika kwa lile ambalo mmeliasisi katika siku ya wapendanao. Mmefanya kitu kikubwa sana hapa, labda una lipi la kuzungumza?
Leo kama ulivyotangulia kusema ni siku ya wapendanao. Binafsi ninamshukuru sana Mungu kuwa sehemu ya hii timu. Katika siku ya wapendanao, vijana wamezoea kutumia hii siku vibaya, wengi wakidhani kwamba ndio siku ya kufanya dhambi nyingi, wakifanya maovu mengi. Wengi wamekuwa wakidhani kwamba Valentine ni mapenzi tu, mapenzi kijana na mwaki wa kike na wa kiume, lakini hii tumeonyesha mfano. Valentine manake ni kusambaza upendo kwa yule hata ambaye anadhani kwamba hawezi kupendwa, kama yule binti alivyotamka.